Bwana, mambo vipi? Karibu sana MPGforex. Naitwa Jobson Edward. Sasa leo nataka nikwambie mambo ya msingi ambayo strategy yako ya kutrade inatakiwa iyazingatie ili iweze kukupa matokeo mazuri kwa kipindi cha muda mrefu. Trading strategy kama ambavyo tunaelewa, hii ni plani ya namna gani utali approach soko, ni namna gani utaingia na kutoka sokoni na ni namna gani au ni conditions gani ambazo zitakufanya uingie ama utoke sokoni. Umeona? Sasa ili trading strategy yako iweze kuwa bora na iweze kukupa matokeo mazuri kwa muda mrefu, kitu cha kwanza kabisa ni lazima iendane na risk profile. Ni lazima iendane na profile yako ya kuriski. Umeona? Lazima iendane na tabia yako ya uvumilivu sokoni. Umeona? Kwa mfano, kama wewe uvumilivu wako ni mdogo, it means hauwezi ku trade kwa kipindi cha muda mrefu, hauwezi ku hold na kuvumilia kwa muda mrefu. Manake kama uvumilivu wako ni mdogo, unatakiwa ku trade kwa haraka haraka, kutumia style ya scalping ama ku trade kwa vipindi vidogo vidogo. Unaona? Lakini pia kama wewe tabia yako ama namna yako ya kuvumilia ni kubwa zaidi, una uwezo wa kuvumilia, manake unaweza uka trade na uka hold position kwa kipindi cha muda fulani, manake hiyo itakufaa. Utakuwa una trade kwa ku hold, unafanya swing trade ama position trading. Lazima trading strategy yako unayoamua kuitumia wewe sasa iendane na namna yako ya kuweza kuriski ama tabia yako ya kuriski ama uvumilivu wako, uwezo wako wa kuweza kuvumilia riski. Unaona, hicho ni kitu cha msingi sana ambacho strategy yako inatakiwa ikizingatie. Lakini kitu kingine cha msingi sana, strategy yako ni lazima ihakikishe kwamba ina incorporate technical pamoja na fundamental analysis. Strategy yako vyovyote itakavyokuwa, make sure inatumia ama inadukua vitu fulani kutoka kwenye technical analysis na vitu vingine kutoka kwenye fundamental analysis, kwa sababu tunafahamu kwamba forex inaendeshwa, traders wengi wanao trade forex wanatumia obvious mbinu za technical either ama fundamental. Umeona, either technical ama fundamental. Kwa hiyo make sure strategy yako inatumia mbinu zote, inazijumlisha mbinu zote za technical pamoja na fundamental. Unaona, utachagua tu, sio kwamba hapa kwenye technical unaweza ukachagua mbinu kadhaa za technical na kwenye fundamental hapo ni kulielewa soko kwa mapana yake, kuelewa kuhusiana na taarifa mbalimbali zinazoendelea duniani zinazohusu currency tofauti tofauti, umeona, ama stock. Kwa hiyo strategy yako ni lazima izingatie hicho kitu. Kitu kingine cha msingi sana ambacho ni lazima strategy yako ikizingatie ili iweze kusurvive kwa kipindi cha muda mrefu, na sio tu kusurvive, kuleta matokeo mazuri. Make sure strategy yako inaheshimu manipulation sokoni. Umeona, lazima strategy yako itambue kwamba kuna wakati market makers wanafanya manipulation, umeona, kwa ajili ya kutengeneza profit kwenye account zao wao. Kwa hiyo lazima strategy yako itambue kwamba ni namna gani manipulation inatokea na ni namna gani jinsi ya kutake advantage ya hiyo manipulation ili na wewe uweze kutengeneza profit. Umeona? Strategy yako, kitu kingine, strategy yako ni lazima izingatie ama iainishe sheria za ni namna gani utaingia entry ama utatoka exit sokoni. Umeona, unaweza ukawa labda sometimes ukiona zile moving average zimecross unasema hapa mimi ndo naingia. Ukiona zimecross unasema mimi hapa ndo natoka sokoni, kwa wale ambao wanatumia indicators. Lakini kwa wale technical traders unaweza kusema okay, labda kwenye support level nitaingia, kwenye resistance level nitatoka, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa una rules tofauti tofauti ambazo unakuwa umeziset, na rules zote zinakuwa zinaelekea ama zinaisaidia strategy yako ili iweze kuwa ni strategy ambayo ina matokeo na ina survive kwa muda mrefu na kukuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo make sure strategy yako inazingatia hivi vitu vyote nilivyovitaja hapa. Manipulation, make sure strategy yako inakuwa inaainisha ni namna gani utaingia ama utatoka sokoni. Make sure strategy yako inakuwa inatumia technical pamoja na fundamental. Unaona, hivyo vitu vyote pamoja na kuhakikisha kwamba strategy yako inaendana na namna yako ya uvumilivu sokoni. Umeona, risk Tolerance, basi hapo unaweza ukatengeneza strategy ambayo itakuwa bora na itakupa matokeo mazuri, kwa sababu utakuwa umechagua strategy ambayo inaendana na wewe mwenyewe.